Naam, sasa Jumalokole bwana ameweza kuingilia kati penzi la Zari pamoja na mpenzi wake mpya Shakib. Bwana Shakib bwana wameweza kuenda kule Dubai pamoja na Zari. Tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kabisa kwamba huyu au sio huyu jamaa huyu pamoja na Zari, maanake kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba hakuna mambo ambayo pengine labda wanayafanya pengine ni mapya pengine ambayo yanafanya pengine labda kwa jinsi ambavyo inaonyesha pengine labda wanafuraha sana. Sasa Juma bwana ameingilia kati na akaweza kusema kwamba mapenzi ya ngeda, au sio? Yani haya ni mapenzi ya ngeda. Sasa kwa sababu hii inaashiria kabisa kwamba Juma amemlipua Zari. Akaandika hivi kwamba mahaba ya ngeda mtakuja kuvunjika meno jamani. Sasa unajua the way alivyokuwa anamwendesha Zari huku amekaa the way kama hayuko katika position nzuri, ni kitu ambacho ni hatari sana, unaweza ukadondoka ukaumia. Sasa mmoja kaandika, happiness is free for some people in a relationship but they like sisters and brother in their relationship, so guys let Zari enjoy her life soon, you never know, you might be happy like her. Au sio? Kwa waache wafurahi. Mwingine akasema mama mzima na katoto hata haya hamna jamani, hizi lahana hawa ndio wanaosababisha au na mvua zinyeshi. Haya, mwingine sema japo ni fake lakini Bishosti ana enjoy mapenzi bana. Dogo anajiona kama wapo sawa umri, yani ana enjoy. Hapo ilibidi Zari awe na Zitto Kabwe. Haya, mwingine sema napenda mambo haya jamani, napenda wanapendana kama walizaliwa wote. Sasa hivi ukiniita askari wangu tunagombana, au sio? Haya, mwingine sema ukiwa Arusha, okay. Mwingine akasema nilijua umeshaachana kumbe ndo bado, siku hizi umepoa kama. Haya, mwingine anasema dogo anafaidi sana. Akimwambia Juma kwamba huyu jamaa anafaidi sana. Anasema Juma anaenda okay. Mwingine anasema Juma malaika akakuchamba huko na umekaa kimya, sijapenda. Juma punguza wivu. Mwingine sasa yatokee okay. Mwingine anasema kwa nini avai hilo sketi? Juma malaika lakini sio mtu wa roho, anakuita kule. Haya, mwingine anasema kwamba watu wa mazoezi hao. Mwingine anasema yani mwanamke wewe ndio unakuwa unahonga kwenye mapenzi au wewe ndio ushikilie penzi lisianguke, yani uhusiano unakuwa umepoa. Haya, mwingine anasema kwamba umechambwa bila majia ya malaika, eti kweli wewe wakukosea geti hata la mbao. Haya, mwingine anasema kwamba noma sanafu vile hawaendani sasa, yani tofauti kabisa, bora hata angekuwa na Othman Njaidi au Patrick Numa tungesema sio dakta, ila huyo nope. Manake huyu ambaye tunamuona yuko na Zari hawaendani hata kidogo. Mwingine huu mwaka uishi tu ajali ijayo. Haya, Zari noma, yani nyama za hatari. Haya, kwa hiyo hayo ndio yaliyotokea. Dondosha maoni kwenye pia usisahau kusubscribe.